Kikao cha Nzengo kama ambavyo tumekuambia, tunaangalia uzoefu na changamoto ya kulea watoto wenye ulemavu. Pengine wewe ni mzazi ama mlezi hapo nyumbani, una watoto ambao wako kawaida tu, na wakati mwingine unapata kichwa kinawaka moto, inakuwaje, nalea vipi na inakuwaje? Fikiria sasa mzazi ambaye ratiba yake inabadilika kutokana na hali ya mtoto. Wewe angalau unaweza ukaacha nyumbani kwa jirani, kwa ndugu wakacheza. Kuna watoto ambao huwezi kumwachia mtu, hilo ni jukumu lako. Na hapa basi Mercy, tunapata wasaa wa kutafakari hayo
Kabisa. Na unamkumbuka Binti Chekeni tuliye msomi wa shahada ya sheria chuo kikuu MUM pale Morogoro.
Ndio, ndio,
Tulipata nafasi ya kuzungumza naye hapa, ambaye binti huyu ana ulemavu wa mikono, hana mikono yote.
ndio.
Tulitafakari kwa pamoja simulizi yake wiki mbili tatu zilizopita.
Wiki mbili.
Wiki mbili zilizopita. Na katika kuangalia hili basi tumebahatika kuitembelea familia yake na kupata simulizi za wazazi wake, namna ambavyo walipitia katika ulezi wa binti huyu, ambapo ni Mwanahawa Ali Halifa na Imani Kashimu Abdalla. Hawa ni baba yake na mama yake Chekeni.
Yeah, kabisa.
Tutakukumbusha pia kama wewe haukupata nafasi ya kuiona simulizi ya Chekeni, tutakukumbusha ili upate nafasi ya kuiona, na watu watushirikisha namna ambavyo waliweza kupambana na kufanikisha malezi ya binti huyu na namna ambavyo ni changamoto kwa wazazi katika malezi ya mtoto mwenye ulemavu. Kuna wengine huacha kazi walizokuwa wanazifanya, kama alikuwa anafanya biashara, unakuta mama anakuambia nilikuwa napika vitumbua, lakini mtoto wangu kwa aina yake ya ulemavu watu hawawezi kukaa kuniona ni mtoto yupo pembeni kwa hali alionayo, mimi napika vitumbua, mtu haji kununua vitumbua kwangu kwa sababu wanahitaji, kuna hali fulani vya usafi wanataka kuiona. Kuna mwingine anakuambia ratiba zangu za kazini ilikuwa ni kuingia saa 2 na kutoka saa 11, lakini masaa yote hayo huwezi kumwacha dada na mwanangu, nikaacha kazi. Kwa hiyo malezi hawa watoto walibadilisha maisha ya watu wengi sana. Tutakuja kutafakari kwa pamoja hapa. Nambari yako ni 0763809770, nitakuwezesha wewe kushiriki na sisi, lakini tayari tunao wageni wetu hapa studio ambao tunajadili nao hili siku ya leo. Wanajopo tulionao David, tupate nafasi ya kuwatambulisha.
Yes. Tulionao hapa studio ni Bi Hanifa Ambata, huyu ni mwenyekiti idara ya wanawake na watoto Tanzania, Tanzania Association for Mental Handicapped TAMH. Lakini pia tunaye Abdulrahim Lapakolo, huyu ni mshauri wa saikolojia, malezi na makuzi ya watoto. Karibuni sana waungwana, tunafurahi kuwa nanyi.
Asante sana.
Na
Nafurahi pia.
Ndio.
Bi Hanifa pia ana uzoefu wa malezi ya mtoto mwenye ulemavu, si ndio?
Ya mtoto mwenye ndio.
Utakuja kutusimulia kama kuna namna maisha yako yalibadilika au yalibaki vile vile.
Asante.
Ya kabisa.
Unajua ukiwa na nasema lakini sipo kwenye nafasi, huenda kuna muda wanawake watu tunaweza kutumia saa 6 hadi 8 unasuka, lakini kama una mtoto mwenye ulemavu huwa mtindo wa nywele itabidi tu uweke pembeni.
Ya kabisa.
Yaani huwezi ukakaa unasukwa nywele saluni masaa 8 alafu mtoto yupo nyumbani hauelewi anaishi vipi na dada.
Kabisa.
Kuna baadhi ya vitu inabidi ubadilike.
Ya kabisa. Ya, na hii itatusaidia kujua maisha yanavyokuwa na kwenda.
Tutakuja kutafakari pamoja.
Kwa sababu Mercy, ukikutana na watoto barabarani wanacheza, wanafanyaje, kama mzazi anakuwa yani kuna experience wanayo, lakini vipi ukikutana na watoto wenye ulemavu unaishia kuwaonea huruma, lakini unafahamu huko wazazi wanapitia changamoto kiasi gani katika malezi, makuzi, lakini na wao ratiba zao, mambo yanakwenda vipi?
Wazazi wao. Mwingine mtoto akiwa na njaa hasemi, amebanwa haja hasemi. Unatakiwa ugundue, mbona amekunja sura? Huyu anataka kukojoa. Mbona amekunja sura? Huyu anataka kula. Kwa hiyo mambo kama hayo yote unaweza ukaangalia namna ambavyo inakuwa.
Ya kabisa. Ya kabisa.
Basi tupate nafasi kwanza kupata simulizi ya wazazi wa Chekeni, ambapo mwandishi wetu kutoka hivi ni Mtwara ni Lindi, John Kasembe.
Mtwara?
John Kasembe aliwatembelea na ametuletea simulizi hii ambayo inasimamiwa na Angela Mondi.
John Kasembe Mtwara. Mondi.
Karibu tutafakari kwa pamoja.
Si kila mzazi anaweza kuwa na fikira chanya linapokuja suala la malezi kwa mtoto wenye ulemavu. Wapo wengine huamua kutelekeza na kukimbia familia au hata kusababisha familia kusambaratika. Hii imekuwa tofauti kwa wazazi wa Binti Chekeni Athman aliyezaliwa hapa mkoani Mtwara, wilaya ya Masasi, katika kijiji cha Mkwapa, akiwa na ulemavu wa kukosa mikono yote miwili. Ulemavu wa Chekeni haujawa kikwazo kwa wazazi wake kushikamana, ingawa sasa analelewa na baba mlezi. Licha ya hali ngumu ya kimaisha walionayo, wanaweza kushirikiana na kuhakikisha binti yao anapata elimu bora, na sasa msomi wa shahada ya sheria katika chuo kikuu cha Muslim University of Morogoro.
Katika makala hii tunajikita kuangazia namna wazazi wa Chekeni wanavyoshikamana kuwa mfano kwa jamii kumlea mtoto wao mwenye ulemavu wa kukosa mikono yote miwili.
Odi. Asante sana. Hii ndio Mkwapa hii.
Hii ndio Mkwapa yetu.
Asante sana.
Ndio kwao Chekeni.
Sawa sawa.
Ndio wazazi wake.
Hiki ni kijiji cha Mkwapa wilayani Masasi mkoani Mtwara. Wazazi wa Chekeni ni kati ya wakulima wanaoishi katika kijiji hiki wakiendesha maisha yao, na hapa mama mzazi wa Chekeni anasimulia namna safari ya Chekeni ilivyoanza.
Nilipojifungua Chekeni yule amekuja vile vile hana mikono. Ikapelekea familia ya baba na ya mama tukaambatana kilio. Tulilia kutokana na hali aliyokuja naye ya kutokuwa na mikono. Ila hatukuwa na maamuzi mengine, tukawa tumeamua kukaa naye hivyo hivyo. Hatukujua Mungu ametuandikia nini. Tumekaa naye, nimekaa kwa baba yake kutokana na mazingira sio. Mimi nikaamua kuchukua maamuzi ya kurudi nyumbani. Nikawa namlea peke yangu na familia nyumbani ikawa inanisaidia. Kiukweli ulezi wa kwake yeye kwa kwangu mimi ulikuwa ngumu, ila nilikuwa naishi naye tu kama wa kwangu kwa kuwa nilimzoea. Ilikuwa muda wa kufikia upeo wa kutaka kukaa, namchimbia shimo anakaa, kwa kuwa hana balance ya mikono. Namchimbia shimo anakaa, akitaka kuchezea kitu anasogeza miguu mwenyewe, anasogezea kile kitu na miguu. Nikajua kwamba huyu mtoto mikono yake itakuwa hii miguu. Nikawa nasogezea kitu kile anachezea na miguu. Kwa kweli mimi nikawa napatwa na uchungu kwamba huyu mtoto mikono yake itakuwa miguu. Ile menda kutambaa kwake yeye alikuwa anatambaa na matako, alikuwa anakokona. Amekokona vile vile mpaka anataka upeo wa kutaka kusimama. Jinsi ya kusimama hata mimi sijui atainukaje kutoka chini kuja juu. Nachukua kitanda cha kamba namweka karibu yake, namsimamisha, anapata mwegamo. Anasimama. Ikapelekea yule mtoto kama akitaka kutembea hatua mbili tatu anaanguka. Sina namna, namokota mwanangu, nampangusa pangusa, naendelea kumpa zoezi. Nimempa zoezi la kusimama mpaka alipofikia kutembea, ikawa moja kwa moja ile ya kuachilia mpaka alivyokuwa kutaka kusoma.
Pamoja na malezi ya mama Chekeni, haikuwa vigumu baba mlezi wa Chekeni aitwaye Imani Kashim kupokea hali ya mtoto huyo na kushikamana na mama yake ambaye kwa sasa ni mkewe, wakimlea kijana wao Chekeni.
Hebu tuambie sasa, baada ya kuona umekaribishwa na mama Chekeni na mama Chekeni amekuwa na mtoto mlemavu, umejisikiaje sasa kuja kuhakikisha unaishi na Chekeni pamoja na mama yake, ili hali kwamba amekuwa ni mtoto mlemavu asiyejiweza kujihudumia kutumia mikono kwa sababu mikono hayana? Ulipokeaje hali hii?
Awamu ya kwanza kabisa kuongea naye alinielekeza, lakini aliniambia na watoto wawili, lakini kwamba hakuniambia kama mtoto mmoja ni mlemavu. Ila nilipopanganika safari yangu kuja hapa kuja kuishi naye huyu mama, akanielekeza na yule mtoto alipokuja nimemuona, nikasema sawa, siwezi kumnyanyasa huyu binadamu kama binadamu tu wengine. Nashukuru yani kwamba nimepambana naye na hizo changamoto. Baadhi ya watu walikuwa wanajaribu kunishawishi kwamba huyu mama mimi niachana naye, ili kwamba kwa sababu kwamba lile swala, nikamwambia hapana, ili ngoja ili swala nifanyaje, niendelee kukomaa nalo mpaka mwisho, niangalie mwishoni kitazaliwa nini. Kutokana mazingira yenyewe yalikuwepo, kwa sababu kwamba hali zenyewe ndio hivi, tunaishi kwa kuchechemea, lakini tunapopatia nafasi hata kama isipolingana, kwa sababu kwamba na maana kipindi iko daa kule alikuwa anatupigiaga simu, anaomba company, jamani mimi nimetingwa hela ya maandazi, lakini najitahidi kila hali na mali tunapambana. Hali yetu anaijua, kwa sababu kwamba hali yetu sisi kikweli tunaishi tunachechemea kama hivi.
Wewe mwenyewe si mwandishi, umetuona, umeona mazingira yetu ya nyumbani. Ndio hivyo hivyo ndo tunavyoishi, lakini bado tunakomaa nawe kama mwanetu. Mimi nashukuru namlea huyu mtoto kama wa kwangu, na yeye anajisikia kama mimi baba yake.
Naamini siku ya kwanza baba alihuzunika wakati anamuona mtoto yule anakula. Alifanya kuvuruga kwamba huyu mtoto yuko vipi? Baadaye akaniuliza kwamba eti mama, mtoto ndo huyu? Nikamwambia ndio. Namsikitikia, namuonea huruma, nikamwambia hakuna jinsi, Mungu ndo amemuumba. Kweli tangia siku hiyo mpaka kufikia leo nashukuru Mungu, huyu baba hajaweka unyanyaso wa mtoto. Na hata kama kwa maongezi mengine mengine tunaweza tukagombana, hanzungumzii mtoto. Mpaka inapelekea sasa mtoto ananipenda sana baba, na yani kifupi wote wanapendana, sijaona ubaguzi wowote.
Haikuwa rahisi wazazi wa Chekeni kukubaliana na ushauri wa Chekeni kutaka kujiunga na shule, ili hali amekuwa na ulemavu wa kukosa mikono yote miwili.
Mpaka alivyokuwa kutaka kusoma. Kusoma sasa, wewe mwanangu utaandika vipi? Lile zoezi mtoto anakadhania mimi nataka kusoma. Akamwambia mjomba wake, mjomba mimi nataka kusoma. Akasema sawa, akampeleka shule. Kwa bahati mbaya alipokapelekwa shule kuna mwalimu alikuwepo hapa hapa. Huyo wa kwanza alinikataa, alisema mimi huyu siwezi jinsi ya kumfundisha. Atafundishwa vipi na wakati hana mikono? Zile taarifa zikaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya.
Mjomba, kwa historia umekuwa mtu wa karibu sana katika kumsaidia Chekeni katika mapito yake yote kuzaliwa hadi sasa anaendelea na masomo. Hebu tuambie kwa namna gani umekuwa msaada mkubwa wa Chekeni? Nadhani umekuwa na siri kubwa ya Chekeni. Hebu tusimulie kidogo jinsi gani umeweza kumsaidia Chekeni ili kuweza walau kufikisha ndoto zake hizi ambazo sasa huenda zitakuwa na manufaa kwake katika maisha yake ya baadaye.
Ni kweli mimi ni mjomba wa Chekeni. Chekeni tangia amezaliwa alikuwa ni mlemavu wa viungo. Alizaliwa hospitali ya Chiwale. Baada ya kusikia kwamba kule dada yako amejifungua amezaa mtoto mlemavu wa viungo, nikalazimika kwenda kule hospitali kwa sababu kwenda kuwatoa shimanzi. Baada ya kufika pale kweli nikawapa moyo kwamba jamani, haya ametushushia Mwenyezi Mungu, tukubali matokeo. Mimi kama mjomba mtu nikaamua yule dada bora tu arudi nyumbani tushirikiane kumlea yule mtoto. Kiukweli tumeshirikiana vile mpaka yule mtoto alipofikia umri wa kutembea. Baadaye vile, kwa sababu walitengana, baba mahali pake, mama ndo tuko naye huku, na mama naye anahitaji kuolewa. Kwa hiyo ilipofikia kuolewa, basi yule kawa anaishi sasa na mabibi zake, anaishi na bibi mzaa mama, akitoka hapa anaishi na bibi mzaa baba Chiwale.
Malezi ya Chekeni yakafikia muda wa kuanza shule, ingawa bado wazazi hawakuamini ulemavu alionao unaweza kumpa fursa ya kujipatia elimu.
Kwa hiyo yule mtoto kukicha asubuhi akiwaona wanafunzi wenzake, anajitanguliza, anakimbia nao, akiona shuleni pale anarudi, anakuja, mjomba, mimi nataka kusoma. Hata mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, huyu mtoto akienda shuleni ataenda kuandikaje? Basi yule ndio kawa wimbo wake, mjomba, mimi nataka kusoma. Asubuhi kukicha anajitanguliza kwenye chakanchaka, anarudi, wenzake wanaenda shuleni. Baada ya vile mimi nikakaa nao nikamhoji, mjomba, wewe unataka kusoma na wewe mlemavu, utaandikaje? Ndio nikaona kwamba yule mtoto ni kipaji tu cha Mwenyezi Mungu. Akatafuta unyasi, akabana kwenye mguu, akaandika jina lake na la babake. Hajaenda shuleni, hata darasa la kwanza hajaanza. Pale mimi kwa kweli nilidondosha michozi kama mjomba mtu. Sasa huyu mtoto hajaenda shuleni, majina anawezaje kuandika? Hiyo ilikuwa mwezi wa 9 mwaka 2010.
Ilikuwa mwezi wa 7. Basi pale mimi ndo nikalazimika kwenda shuleni. Shule hapa hapa Mkwapa hapa. Kwenda kule akakataliwa. Ndio sisi hapa tuwapokee watoto walemavu. Kaambia sawa.
Kukataliwa kwa Chekeni kujiunga na shule ya msingi Mkwapa haikuwa kikwazo kwa mjomba wa Chekeni kuendelea kutafuta njia ya kumwendeleza kijana wake.
Kwa hiyo sasa nikalazimika kwenda wapi sasa? Kwa afisa elimu. Nimefika pale nikiwa na mtoto yule.
Ukiwa na mtoto.
Nimefika pale bahati mbaya na yeye naambiwa hayupo. Sasa bahati nzuri pale nilimkuta mle mle ofisini mwalimu mmoja wa hapa hapa Mkwapa hapa. Lakini sasa hivi mstaafu na mwenyewe ameshafariki. Ilikuwa anaitwa Mwalimu Mlaponi. Akanihoji. Nikamwelekeza, akaniambia sasa hapa wewe rudi. Hapa wewe hutambua kitu. Mimi nikarudi na yule mtoto. Asubuhi yake saa 9 ilivyotimia mimi nikaondoka. Kaenda moja kwa moja nikamkuta kweli yule mwalimu. Akaniambia bwana, hapa nitakachokifanya mimi kwa sababu watoto kama hawa mimi shule nilizotoka hizo nilikuwa nawasaidia sana. Sasa hapa mwalimu mkuu majibu aliyokupatia yale sio ya kweli. Haiwezekani mtoto hapa aseme kwamba yeye hampokei. Kwa ulemavu hapa hakuna shule atakayepokelewa Tanzania hii. Kwa hiyo cha msingi wewe hapa mimi nitakuandikia barua ya kuonyesha kama wewe mzazi uipeleke ofisi ya mkuu wa wilaya, ila usinitaje. Nikamwambia sawa. Akaiandika, akanisomea ya kuonyesha kwamba yule mtoto ana kipaji cha kujua kuandika na kusoma kabla hajaenda shuleni.
Kweli kupelekwa, amesoma wiki moja tu, wiki ya pili anadai daftari. Kweli ameenda shuleni na daftari zake, kurudi ameanza kuandika, mwandishi wake na nini anatumia na miguu. Kwa hiyo changamoto mpaka leo hii Chekeni yeye mikono yake ni miguu, hana mikono mingine, na amezaliwa vile vile hana mikono.
Lakini Mama Chekeni, unadhani Chekeni amekuwa akikueleza nini kutokana na hali aliyonayo?
Ninavyokaa naye ananieleza tu kwamba mama, mimi hali ya miguu hii kufanyia kazi na miguu hizi saa ingine mimi waga nachoka na mgongo unaniuma. Namwambia mwanangu, huna namna, pambana na hali yako, Mungu ndo alivyokuumba, hauna jinsi. Ishi hivyo hivyo kwa uwezo wa Mungu, ishi hivyo mpaka Mungu alivyokuandikia mwisho wako hapa. Kwa maadamu amekuumba, endelea tu kuishi, ila vinavyokushinda hivyo unasapotiwa. Na kweli saa ingine anatamani kuwa anachezea chezea simu, utasikia mama, mimi mgongo unaniuma, anaingia ndani analala. Ina maana kwingi anatumia miguu, kwa hiyo kwingi anatumia kuinama. Kwa hiyo waga mgongo unasumbua.
Miaka 7 imetimia akikamilisha elimu yake ya msingi. Ni nini kiliendelea kwa mwanafunzi huyo Chekeni?
Kabla hajamaliza shule ya msingi, kuna shirika ambalo limesapoti linaitwa Kefu. Hilo shirika limemtoa shule ya msingi. Baada ya kumaliza shule ya msingi la 7, akapelekwa sekondari Dar es Salaam. Alipomaliza shule ya msingi, shule ya sekondari Dar es Salaam, akapelekwa Nangwanda Newala 5 na 6. Kwa alipomaliza hapo, sasa hivi yuko chuo. Kwa hiyo kwingi wamembeba sapoti shirika la Kefu. Kwa mimi binafsi yangu sikuwa na ujasiri wa kutaka kumtupa huyo mtoto. Nilijua kwamba inawezekana, au niliona kwamba inawezekana nitamtupa huyu leo, kesho inawezekana nikatamani tena kuzaa, Mungu akanipa tena kama huyu. Kwa hiyo kazi nikaona mimi nitafanya kazi ya PWD. Nikaona bora tu nikaa naye nijue Mungu anampeleka wapi. Kwa kweli nimepambana naye. Wapo waliokuwa wananishauri kwamba huyu mtoto nitupe, utamleaje? Hana mikono. Ila mimi nikawa jasiri, nikasema hapana, mimi simtupi na simuui. Nitakaa naye mpaka pale Mungu atakapomfikisha. Na kweli nikawa na ujasiri wa kumlea yule mtoto.
Tangia awe mdogo mpaka kufikia upeo wa leo. Maisha yetu sisi tunategemea kilimo. Huyu mtoto alivyofikia upeo wa kusoma mpaka kufikia la saba hiyo, wakatokea wadhamini. Kwa kweli tunawashukuru, wanatusapoti, ila sisi hatujawahi kusapoti chochote kutokana na hali zetu sio mzuri. Tunaishi tu kula kwetu kwenyewe, tunaishi kwa kuchechemea. Kwa hiyo hali zetu kifupi sio nzuri kifamilia.
Kianza na baba mlezi wa Chekeni, kutokana na mazingira ambayo mnapitia na jinsi ambavyo tumezungumza historia nzima kuhusiana na mtoto Chekeni, labda kwa jamii una ujumbe gani sasa? Baadhi ya wazazi tumeona wakiwa hawakubali kutokana na labda baadhi yao watoto wanazaliwa wakiwa walemavu, tunaona maalbino na ulemavu mwingine, lakini tunaona wazazi wengine wanawatupa watoto au la, wengine wazazi wanawakimbia watoto kutokana na kile ambacho wamekuwa wakizaliwa ambacho mapokeo yao yamekuwa tofauti. Kama wazazi sasa, mna ujumbe gani kwa jamii?
Mtoto mwenye hali kama hiyo asipende kuonyesha unyanyaso, amlee kama wa kwake. Jamii inawezekana kwamba ina maana kwamba utapomlea vizuri huyo mtoto, ina maana jamii itampa sifa, basi maisha yenyewe kwamba ina maana kwamba hata wewe mwenyewe kama kuna mwingine alikuwa ana tabia kama hiyo, basi ni wewe inawezekana kwamba utakuwa mfano wa kuigwa na jamii wengine kwamba ngoja kwanza alichokifanya yule mwenzetu, ngoja kwanza tujaribu na sisi itakuwaje, tuangalie nini kinachofuata. Kwa hiyo najaribu kuwahusia wana baba wenzangu, wana mama wanaofanya vituko kama hivyo kwamba kuwanyanyasa watoto wenye hali kama hiyo, naomba wasifanye.
Na washauri wa wanawake wenzangu au wanababa pia kwamba wakibahatika kupata mtoto kama huyu, awe mlemavu wa miguu aidha wa mikono, wasipelekee kumtupa aidha kumuua, endapo hawajui mbeleni kitazaliwa nini au Mungu amemwandikia nini.
Kwako wewe kama mjomba wa Chekeni, imekugusaje haswa kuweza kuungana na mama mzazi wa Chekeni ili kuweza kumsaidia?
Nilipatwa faraja baada ya kwanza yeye mwenyewe kulilia kusoma. Nikajua huyu unasema elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo na maana hapa mimi nikizembea, huyu tayari nimeshamweka kwenye moto. Kwa hiyo imani ile na kuonyesha mwenyewe ana nia kutaka kusoma, mimi nikaamua na mimi ngoja nipambane nayo ili huyu mtoto asome. Na naamini kwa watu waliomuona yeye kuanzia hapa kijijini mpaka hata huko sasa hivi, hata kama mtu akawa mjamzito akizaa mtoto kama yule, hawawi na tamaa kumtupa.
Ukitazama maisha ambayo mmekuwa mkiishi na dhamira ya kumsaidia Chekeni umekuwa ukionyesha sana mjomba ndani ya familia, hali ikoje ya kuweza kumsaidia Chekeni kwa jinsi ambavyo amepitia hali hiyo?
Mimi nimeonyesha funguo tu, kwa sababu kwenye familia hamwezi kuwa wote msiojua kitu. Kwa hiyo mimi nimeonyesha funguo, lakini haijatokea kwamba kunyanyasa kwa wewe si mjomba wako yule ndio aliyokupeleka shule. Hamna, wote tunaungana tu. Mwenye alichonacho basi anasaidia. Asiokuwa nacho basi, kwa sababu kinachotakiwa hata kama hivi akirudi likizo, unampa tu faraja na kumpa moyo kwa mama, endelea kupambana. Sisi hali zetu unatujua ni watu wa hali ya chini. Ila wewe hapo ulipo hapo endelea kupambana.
Nilipata huzuni baada ya kumuona yule binti ngali yupo kitoto fulani. Nilikuwa nasikia tu muda mrefu kwamba kuna mtoto amezaliwa huko hana mikono. Kwa hiyo baada ya kumuona nikapata huzuni. Kwa hiyo nikapambana baada ya changamoto fulani, na mimi nikawa namsaidia kidogo. Akitaka msalani namsaidia, nampeleka. Akitaka kuoga namuogesha. Kwa hiyo mpaka kufikia saa hizi tupo majirani na mama yake. Akija tunakuwa wote pamoja. Na mpaka leo hivi mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kusoma, amenifundisha, najua kusoma kupitia Chekeni. Kwa hiyo tunakuwa hapa tunasaidiana kama hivyo la usiku la mchana. Sijaenda shule, sijasoma hata darasa moja. Kwa hiyo amenifundisha Chekeni, nashukuru Mwenyezi Mungu amejalia naweza kusoma.
Kunifundisha kwake, baada ya kuja hapo kwa mama yake, nikawa nimemuelekeza, maana na wifi yangu hapo inachangia kwenye familia. Nikawa nikamuelekeza wifi yangu, mimi sijui kusoma, akaniambia ah, haya. Kwa hiyo kutokana na kubana kwao hapa nyumba, tukawa tunalala nyumbani pale. Kwa hiyo usiku tunakuwa tunakaa kitandani, ananifundisha kusoma, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi mpaka nimefikia kuweza. Natumia message kwenye simu, nakuwa nazipeleka, pendekeza kwamba nataka kutumia message, na natuma message inaenda, inafika na inakuwa ya halali. Zamani nilikuwa wananiandikia message, mimi sijui chochote, nafanya kupeleka tu kwa majirani, jamani hapa wameniambiaje, ndo ananielekeza, wameniambia hivi mpaka hapa. Kwa hiyo alipokuja yeye aliponielekeza, kwa hiyo ndio hivyo naweza. Na mimi hata mimi mwenyewe naweza kusoma.
Bahati nzuri ana marafiki wengi. Changamoto kutoka kwa majirani sijabahatika kuzipata. Wanamlea tu vizuri, habaguliwi na mtu yoyote.
Ukiwa unafanya utafiti huu wa kuhakikisha mtoto anapata nafasi ya kuweza kusoma, ni kitu gani ambacho umekiona kimekuwa tofauti na cha ajabu kwake yeye katika maisha ya kawaida sana, ili hali yeye amekuwa ni mlemavu wa mikono?
Japo tofauti ilikuwa kwanza hana mikono, ni mlemavu, lakini kwa ujasiri aliokiuchukua kuandika, kwa kweli hata mtu asiwahi kumuona unaweza kusema hiki kitu cha ajabu sana. Na mpaka kipindi anasoma pale ilikuwa anachukuliwa kwenye mihadhara huko. Kwa mfano ilitokea sikukuu moja kwenda uzinduzi wa shule za sekondari mkoa, alichukuliwa kaonekana mshindi wa kwanza katika walemavu.
Kwa hatua hizi anazoendelea na masomo Chekeni, unatizamaje maisha yake ya baadaye?
Maisha yake ya baadaye yatakuwa mazuri kwa sababu bado anaendelea kupambania ile elimu na bado hajakata tamaa.
Nyie sasa kama wazazi mmejipangaje kumsaidia?
Tumejipanga kumsaidia. Kwa mfano anapokujaga huku tunakaa naye kwanza ili atuelekeze changamoto za kule zikoje. Chekeni anazungumza kwamba mimi naendelea kusoma na naendelea kupambana kule, mimi sina shida na rafiki zangu na walimu, tunaendelea vizuri tu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa safari ya Chekeni kuanzia hapa katika kijiji hiki cha Mkwapa kilichopo wilayani Masasi mkoani Mtwara. Ikumbukwe kwamba wazazi wa Chekeni ni wakulima ambao kwa sasa wanaishi hapa, ukiachilia mbali mama mzazi ameachana na baba mzazi wa Chekeni, lakini bado Chekeni anafurahia mapenzi mema ya baba mlezi ambaye yupo hapa akiwa na mamake mzazi katika kijiji hiki cha Mkwapa wilayani Masasi mkoani Mtwara. Ni hayo tu ambao tumepata katika safari hii ya mwanzo kabisa wa Chekeni.
Shukrani sana John Kasembe kwa safari hii ya Chekeni, na sisi tumefurahia na tunachekelea safari hii ambayo ilikuwa na mafunzo na msisimko wa hali ya juu. Bila shaka na wewe hapo mtazamaji, tuliokuwa tunapitia sisi studio na wewe uliyapitia. Mnasemaje ndugu zangu?
Ya, kwa kweli.
Yaani mechi inaitwa Chekeni. Tunakubaliana sote?
Ya, kabisa.
Mfungaji goli wa kwanza ni mama yake.
Ndio.
Goli la pili limefungwa na baba yake. Lakini man of the match ni mjomba.
Ni mjomba. Mjomba ni leader without title. Kiongozi bila cheo, lakini ni kiongozi.
Ukisikia mjomba ni mama, ni mjomba wa Chekeni.
Kumbe cheo hakikufanyi kuwa kiongozi. Ila unaweza kuwa kiongozi bila hata cheo.
Bila cheo kabisa.
Ya kabisa. Na kwa kweli mimi vijiji ambavyo navifahamu Mtwara mpaka sasa ni Lupaso na Mkwapa.
Na Mkwapa.
Kwa hiyo umeona Cheke, nadhani story iliyopita pengine wafuatiliaji wanajiuliza ambao hawakuona story ya Chekeni wanajiuliza kwa nini binti anaitwa Chekeni. Mama alichagua jina la Chekeni ili watu walikuwa wanacheka.
Alikuwa na maana yake.
Wanamcheka.
Lakini sasa hivi nadhani Wangemwita Farijikeni. Kwa sababu leo Mkwapa hiki kijiji tunakisikia, tunakiongelea kwa sababu ya amekuwa faraja sasa na sio kicheko ama fedhea
Chekeni kabisa.
Ni kicheko cha furaha nadhani, maana imekuja kutafsiri
kwa nani. Sasa okay.
Kibadilike kutoka huzuni
Kwa hiyo walianza wanacheka kwa
kicheko cha furaha. Yes, kwa huzuni,
Kwa
huzuni na
baadaye
dhihaka.
fedhea.
wanacheka kwa furaha, bado libaki lile lile.
Okay. Kwa hiyo jina libaki lile lile Chekeni,
baki Chekeni.
Chekeni kwa furaha.
ila sasa hivi tunacheka kwa furaha na ushindi.
Kama walinicheka kwa dharau, sasa wanacheka kwa furaha.
Chekeni.
Aisee, mama aliona mbali. Chekeni.
Na shabiki nambari 1 wa mechi tulimsahau, ni jirani aliyefundisha kusoma.
Jirani. Unajua changamoto ya kuletewa message usome. Unajua mtu unaweza kumpa asikusome message afa akakuangalia usoni.
Nimwambie kusema
Hapo akayumbisha maneno.
Unashindwa kuelewa. Yaani
Au kama kuna fursa anaichukua yeye.
Kama ni fursa.
akwambii kitu halisi.
anasema hapa anakuangalia usoni anaendelea. Unashindwa kujua ni ya huzuni, kuna msiba, anaangalia namna ya kuniambia ama kuna deal anataka apite nalo.
Kwa kweli ni swala la kutafakarisha na ni kitu ambacho amekifanya, ni mapinduzi aliyoyafanya Chekeni ambayo katika kijiji chake.
Ya kabisa.
0763809770 ndio nambari unaweza kushiriki na sisi hapa kwa njia ya WhatsApp, tutumie ujumbe namna ambavyo umejifunza kupitia safari hii. Na wewe una man of the match wako unaweza ukamsema mimi nimemchagua mjomba.
Kama umemchagua jirani
Ni wewe tu unaweza kutuambia hapa na ukatushirikisha ni 0763809770 kwa njia ya WhatsApp, na unaweza kutupigia simu. Muda wetu ni mchache sana tulionao, lakini huu tutapambana kuzungumza, kutafakari pamoja.
ni mtinyo, yeah.
Tunaye Hanifa Mbata, mwenyekiti wa idara ya wanawake na watoto Tanzania, Tanzania Association for Mental Handicap.
Handicap.
Na lakini Abdalla
Abdillahi Mlapakolo.
Abdullahi kumradhi. Mlapakolo, mshauri wa saikolojia, malezi na makuzi ya watoto kwa ujumla. Sasa wazungumze tafakari yao kwa dakika moja moja, afu tutaanza kuchimba kinagaubaga, si ndio?
Alafu tuangalie wazazi kwa ujumla sasa na walezi.
Tunaanza na nani Wakarungi?
Tuanze na Bi Hanifa, karibu sana, utueleze kuhusiana na tusimulizi ya Chekeni hapa, alafu baadaye tutazungumza kwa ujumla wazazi na walezi ambao utushirikishe uzoefu wao, kwa sababu wewe upo nao kwa ukaribu.
Simulizi ya Chekeni ni nzuri, imehuzunisha mwanzo kwa ambaye hajui kulea watoto hawa, lakini baadaye imekuja kumfariji, ikafariji mpaka inafariji na jamii kwa ujumla, kwa sababu maendeleo yake. Ulemavu sio mwisho wa maisha, kwamba watu wao wanakata tamaa mapema kwamba nimemzaa mtoto huyu, anafikia kumtupa au kumsusa mtoto wake, hajui baadaye atapata nini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapokupa yule mtoto mwenye ulemavu ana makusudi yake. Kwa hiyo uvumilivu wa Mama Chekereni ndo umempa faraja mpaka Mama Chekeni, amini, ndo umempa faraja mpaka leo mtoto yuko chuo.
Mama Chekeni.
Kwa hiyo huwezi jua hapo anapokwenda atafika wapi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amfungulie Chekeni, acheke kama jina ambavyo alipewa kwamba ni faraja kwake na wazazi wake.
Sawa sawa.
Asante sana Abdullah.
Mimi kwa mtazamo wangu kutokana na stori ya Chekeni naweza nikapita haraka haraka kwenye maeneo kama matano au manne. Kwanza kabisa ni swala la mtazamo chanya ambalo wazazi wa Chekeni waliokuwa nalo ni kitu ambacho ni haba sana katika jamii zetu za sasa hivi. Wazazi wengi wakishazaa mtoto ni mlemavu wanahisi kama ni laana, lakini wao wametuonyesha kwamba ulemavu sio laana, kwamba ulemavu na sio kikwazo cha kufikia mafanikio au ndoto. Lakini kitu cha pili naweza nikajadili pia masuala ya handicap kwamba ni kikwazo kwa mlemavu yoyote, yani kwamba sasa wao wametuonyesha kwamba ulemavu wa Chekeni sio kikwazo cha kufikia malengo yake ya kielimu na mambo mengineyo. Lakini vile vile pia hali pia ya umaskini ambao waliokuwa nao, vile vile pia wamepambana, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akapata mlemavu akahisi kwamba atamhudumia vipi kutokana na gharama, kwa sababu malezi ya mlemavu tofauti na watu wa kawaida yana gharama sana. Kwa hiyo wao walipambana na umaskini wao wakatafuta suluhu, na mwisho wa siku mpaka tunamwona Chekeni yule pale. Lakini vile vile pia tunaweza tukamwona huyu baba mlezi, kama alivyosema hapa Messi, yule pia ni mchezaji ambaye ni shujaa sana, kwa
Ni shujaa.
Shujaa.
sababu wanaume wanaongoza kuwakimbia familia zenye walemavu. Akishaona tu mke wake amezaa mtoto mlemavu, anahisi huyu ni ana mkosi au kuna mpango wa kishirikina yoyote, utasema kwenye ukoo wetu mimi sije kupata mlemavu. Huyo utakuwa umemtoa wewe sehemu zinginezo. Kwa baba wengi sana waga wanakimbia watoto wao wa kuwazaa kabisa. Lakini yeye kurudi pale Na kuweza kufanya kazi kwa ajili ya kumsaidia Chekeni na kushirikiana na yule mama, ni tumshukuru kwa kweli, na ni jambo jema sana kama ni mzazi. Lakini katika ile nyingine pia swala lazima la Chekeni yeye kama yeye, ambapo ameonyesha ulemavu wake sio kikwazo. Na mimi naweza nikashauri pia mtu yeyote anayekuwa ni mlemavu lazima aonyeshe uwezo wake na sio madhaifu yake. Sasa walemavu wengi wetu wa leo mara nyingi huwa ule ulemavu wake ndo anatumia kama fursa ya kuanza kuomba sana, kuonea huruma.
Kwa kuonewa huruma.
Kumbe saa nyingine anatakiwa aonyeshe uwezo wake. Wewe ni mlemavu wa mikono, mlemavu wa miguu, je, wewe una uwezo gani? Mfano, kuna watu ambao ni maarufu leo hii ambao wao ni walemavu lakini wamefikia malengo yake. Mfano kama Nick ambaye kila mmoja hapa ni anamfahamu, ana ulemavu wa mikono na miguu, yule mu Australia ambaye alipokuwa na miaka 10 alikata tamaa akaamua kutaka kujiua, lakini bahati nzuri baadaye akakubali hali yake. Leo hii ni influencer mkubwa duniani na ameshatembea nchi zaidi ya 60 na wote tunamfahamu vizuri sana. Nadhani mnamfahamu huyo jamaa, na ameoa na ana mke na yuko vizuri, na ana kauli mbiu zake anakuambia no arms, no legs but no worries, yani kwamba hana mikono hana miguu lakini hana wasiwasi wa aina yoyote.
Yeah. Namuona. Hana wasiwasi wowote. Maisha lazima yaendelee.
Kwa hiyo ni hivi vitu ambavyo vya msingi sana, lakini vile vile tukimzungumzia mjomba, yeye pia ni miongoni mwa kiongozi ambaye ni mzuri, alipambania elimu yake. Na hii pia tunarudi katika masuala pia, kuna maafisa wengine watumishi wa umma wanaowabagua hawa walemavu. Tunaona kama wewe baadhi ya huyo mwalimu alio umeweza
Anasema huyu hastahili.
astahili. Kwa hiyo tujifunze pia kuwashirikisha, kuwasaidia walemavu katika sekta mbalimbali. Unapokabidhiwa mlemavu wewe mwalimu, usimkatae. Huwezi jua baadaye inaweza kuwa ni fursa kwa jamii, kama tunavyoona jirani alivyofaidika na Chekeni, na leo hii anajua kusoma na kuandika vizuri sana meseji zake.
Ya kabisa. Na kwa upande wa Chekeni, unajua Messi, kuna siku tuliangalia takwimu ya wasiojua kusoma walikuwa ni takriban milioni 10 nchi nzima. Kwa hiyo Chekeni yeye alinyofoa mmoja tu kwa alitusaidia.
Kwenye wale
Na sisi wengine labda milioni 50 tunaojua kusoma tukinyofoa mmoja mmoja, Chekeni ametangulia.
mmoja mmoja.
Amempa kicheko pia jirani.
Ndiyo.
Tuangalie sasa kwa upande wa uzoefu wenu, malezi yakoje? Chungu na tamu za kumlea mtoto mlemavu. So tunafahamu kwa uhalisia kama mzazi ambaye mtoto wake hana ulemavu anaweza kaa anasema malezi ya siku hizi ni magumu. Vipi kuhusu wazazi ambao au walezi wenye watoto walemavu?
Mzazi mwenye mtoto mwenye ulemavu, malezi yake ni magumu sana. Malezi yetu ni magumu mno. Kwa sababu mapokeo kwanza kwa mzazi huwa ni magumu. Kwanza huwa haamini kwamba huyu mtoto nitawezaje kumlea. Ndio maana walio wengi huwa wanafikia kukimbiwa na waume kwa sababu ya zile changamoto za malezi. Ukianza na malezi hasa ya kwetu sisi watoto wenye ulemavu wa akili, tofauti na ulemavu mwingine, elewa kwamba ulemavu wa akili mtu kalemaa ubongo wake. Kwa hiyo hata kumlea kwake ni ngumu, tofauti hata na Chekeni. Chekeni kwa sababu yeye anajitambua, alichokosa ni mikono. Wa kwangu mimi hajitambui, kwamba inawezekana ukamkadiria kwamba muda huu ana njaa, au leo anaumwa, au leo anajisikiaje, au leo anataka kitu fulani. Kwa hiyo kukosa wewe mzazi, huyu hatajitambua chochote. Ukimuacha kwa mfano, mwingine hatembei, hasogei. Kama yupo ambaye nilimtembelea juzi kati, yuko Tandika. Yeye nguvu yake yuko kwenye mgongo. Kwa hiyo huwa anajisogeza kupitia mgongo. Anapokuwa kitandani, anakuja anajirusha chini. Yeye hajui kwamba anajirusha chini. Anachofikiria yeye, nataka kufika pale. Kwa hiyo anafikaje? Anajisogeza na mgongo mpaka kule nje. Kwa hiyo kila kitu ni mama, kila kitu ni... Bahati nzuri kwamba wale watu wako pamoja mpaka leo, mume na mke.
Mume na mke. Okay.
Nashukuru kipindi cha Hello Weekend ndo kilichoniibua wao, wakanijua, wakanipigia simu. Nashukuru kipindi hiki sana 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 sana. Nimejulikana mikoani kupitia kipindi hiki. Napata simu nyingi za wazazi wenzangu ambao wana watoto wenye ulemavu wa akili na nawasaidia hivyo hivyo, kwa sababu huwa wanataka Nini tufanye?
Na unawasaidia.
Nini tumlee vipi mtoto wetu? Akiwa hivi awe vipi? Akiwa kwa vile hatuna pesa za kuwafikia, kwa hiyo wanatumia simu kumuelewesha, fanya hivi, mtoto atakuwa hivi. Kwa mfano nilipigiwa na kijana fulani kutoka Morogoro. Akasema mimi ndo bado kijana, nilitamani huyu mke sijui nimwache, nikasema hapana, pambana na kumlea huyo mtoto. Sisi tumemlea mtoto wetu mpaka hivi sasa ni kijana mkubwa.
Ana umri gani kijana wako?
Huyo kipindi ananipigia baada ya kipindi kile cha kipindi kile alinambia na miezi 3. Kwa bado kadogo na mke wake bado ni binti mdogo.
Mtoto huyo.
Akasema kwa hiyo mwenye kumuelewesha ni mimi. Kwa hiyo nilivyompa elimu ya malezi akasema nashukuru na natamani Mwenyezi Mungu akupe uwezo uje kunitembelea Morogoro. Nikapata simu pia ya mwalimu wa kitengo na yeye yuko Morogoro. Walimu pia wanapitia maisha magumu sana katika kuwafundisha watoto wetu, kwa sababu walimu wa kitengo huwa wananyanyapaliwa na wanatengwa na walimu wa kawaida.
Na walimu wenzao.
Ehe.
Okay.
Mathalan, kuna shule fulani ambayo nilitembelea. Unapoingia getini unaanza na kitengo, halafu unaenda kule kwa mwalimu mkuu na walimu wengine. Lakini mwalimu anakuambia mwalimu mkuu mara ya mwisho kupitia kwenye kuingia kwenye darasa hili ni kama ana miezi 6. Lakini anapita geti hili kitengo hiki anaenda kule ofisini kwake. Sasa unaona ni namna gani kwamba hata wale walimu ambao wamesomea elimu maalumu wanatengwa, wanaambiwa si hao wanafundisha mataahira huko. Ndio Kiswahili ambacho huwa wanakitumia. Kuna shule fulani ya sekondari kubwa tu ambayo iko hapa mjini, na yenyewe pia tuliitembelea, tukaongea na watoto wenye ulemavu mchanganyiko. Lakini watoto walituambia yao mengi tu, lakini walimu walisema yao makubwa. Wakasema tunaomba msitutaje. Kwa sababu gani? Sisi tumesoma elimu maalum kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu, lakini mwalimu mkuu anakuambia toka hapa nenda kafundishe madarasa mengine. Kwa hiyo watoto wetu wanachelewa kupata elimu kwa sababu hatuingii vipindi vyote. Vipindi vingi tunatumia kwa watoto, na huwezi kumpinga, yule ni mkubwa wako. Na hatuwezi kutajwa kwa sababu sisi ni waajiriwa. Ina maana kwamba tukitaja hivi, mkitutaja majina yetu huenda tukakosa kazi. Kwa hiyo wazazi tunapitia magumu, walimu pia ambako tunapeleka watoto wetu wanapitia magumu. Sasa fikiria kwamba mtoto wangu mwenye ulemavu wa akili vile alivyo, kuna wengine hawakai kabisa. Kwa hiyo mimi ninapompeleka mle mtoto wangu pale shule, shule inanipokea. Na maana mimi huku ninaweza nikapika kitumbua. Ule muda ninaokwenda kumfuata mtoto shule, narudi sasa yupo ambaye huwezi kumpeleka shule. Kama huyo ambaye nilienda kumtizama Tandika, na namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya kuombaomba mpaka tumemtafutia wheelchair, kwa sababu yeye mpaka ile shingo haijakaza. Bahati mbaya simu iko kule. Kwa hiyo shingo yake ukisimamisha iko huku, ukienda iko huku, miguu mikono inageuka huku. Kwa hiyo yule pale akienda shuleni kipo ambacho atakiambulia, kwa sababu walimu wana utaalamu wao ambao wanaweza wakamsaidia yule mtoto akawa.
Ndio, labda utushirikishe vizuri hapa, kwa sababu watu wakati mwingine jamii inaweza ikawa haina taswira halisi. Unajua wazazi wa kawaida, mtoto akija anarukaruka katoka shule, kashuka kwenye labda bus, school bus, ama kaja analeta matokeo anamuona, au kaja amechafuka anamgombeza pale, ama kapendeza, wanatoka wanaenda labda msikitini, wanaenda kanisani, au wanaenda kutembea. Yaani kuna kafaraja ambako mzazi anakuwa nako, anawaona watoto vile.
Naam.
Ninyi katika kuwalea hawa watoto, pengine mkikutana, ni kunakuwa kuna faraja gani ambayo mnashirikishana? Wakati gani mnakuwa mna faraja ya kuona sasa hawa watoto ni baraka? Kwa sababu pengine kama wakati mwingi mna huzuni, ni wakati gani mna faraja na kusema tunashukuru Mwenyezi Mungu?
Wakati ambapo tunakutana sisi wazazi wenye watoto wenye ulemavu, mara nyingi sana unakuta kila mmoja anaongelea madhila yake anayoyapitia juu ya mtoto wake.
Kwa sababu tunatofautiana. Mwingine anakuambia mimi nimeshakata tamaa. Kwa hiyo unakaa mnafarijiana kulingana na elimu ambayo unayo ya malezi ambayo we umepata kidogo kwa uzoefu huko uliko. Kwa sababu ukitembea kwa mfano kijijini, watoto wetu walio wengi huwa wanakakamana zile degedege. Kwa hiyo kwa kule kijijini mtoto wake mzazi hana fursa kwanza ya kumpeleka mtoto hospitali. Ukizingatia mapokeo ya hospitali ni magumu, kwamba huyu naye unamleta hospitali kwa ajili ya nini? Kwa sababu anatakiwa apate zile dawa za kuzuia kupunguza zile degedege. Sasa kule kijijini yeye hiyo elimu hana, anajua haya ndo maisha yake. Kwa hiyo mtoto anaweza kaanguka degedege kila siku, tofauti na mtoto ambaye pengine mzazi wake amepata elimu ya kumpeleka hospitalini akawa anatumia zile dawa. Kwa hiyo mnapokutana mnapeana uzoefu kwamba vipi mtoto wetu tumlee, vipi mfichue mtoto wako aende shule, mchanganyishe mtoto na jamii huko nje, kwa sababu jamii ni ngumu sana kuwapokea watoto wetu. Jamii yani unamtoa mtoto wako mlangoni kwenye chumba hiki cha vyumba 6 ambavyo umepanga. Chumba hicho hapo nakwambia mtoto wako mchukue huku anamwaga mwaga vitu, kwa sababu yeye vile hajui kwamba anachokishika ni nini. Mwingine hajui hata kushika moto, anaweza kaushika moto usipozuia, anashika tu moto kwa sababu yeye hajui.
Tusaidie kitu. Abdullahi, tumeona wazazi wanapitia changamoto kubwa sana.
Ndio.
Sisi ndugu wa pembeni ambao tunakuwa labda ni ndugu labda wa wazazi ama walezi, tunaweza tukafanya nini? Kama ambavyo tumeona kwa upande wa Chekeni, mjomba wake anapambana, anaenda kwa mkuu wa wilaya, anafanyaje? Unajua akikwambia anaenda kwa mkuu wa wilaya japo hajasema, unaweza kukuta ni kilomita hata zaidi ya 40 70, lakini mjomba anajitoa. Sisi ndugu wa pembeni huku tunaweza tukafanya nini katika kulea watoto wenye ulemavu?
Cha kwanza kabisa ni kubadili mitazamo, kuleta upendo na kushirikiana. Endapo kama kuna ndugu yenu yoyote amepata mtoto ambaye ni nani, ni mlemavu, kumtia moyo na kumfariji, kwa sababu ni jambo ambalo ni kubwa sana. Lakini vile vile pia kuna notion ya kwamba ulemavu ni laana na vitu vinginevyo. Sasa vile vile tunasema kwamba hujafa hujaumbika. Ule ulemavu ambao wa huyo ndugu yako au mtoto wa ndugu yako ambao unauona, inawezekana wewe leo hii ambaye unamnyanyapaa yule mtoto, au kama wewe ni mkuu wa shule au ni mwalimu ambao unanyanyapaa watoto, inawezekana nawe ukaja wewe mwenyewe ukaja ukawa mlemavu. Tunaona kuna kipindi fulani niliangaliaga hapa hapa, kuna yule mwalimu ambaye alikuwa ni afisa elimu, baadaye akapata changamoto ya ulemavu. Kwa hiyo yote yanatokea, lakini yote kwa yote wanasema kwamba new life can start at the end of your comfort zones, kwamba maisha yanaweza yakabadilika pale ambapo wewe umeshindwa kabisa, umefikia kikomo cha kufikiria, kwamba ndugu tubadilike, na vile vile pia tuwasapoti watu ambao wenye nini, wenye walemavu, kwa sababu ni baraka na kesho yao inaweza kuwa kubwa zaidi, na wanaweza kuwa ni ukombozi wa familia na kwa taifa zima. Tunaona leo hii pia tuna walemavu ambao ni maarufu duniani na wana maisha marefu sana. Na labda nitoe tu hapo, kuna mifano kama miwili. Kuna mlemavu mmoja ambaye aliwahi kupata ajali, alikuwa ni dereva, lakini baadaye baada ya kuwa mlemavu ndio sasa hivi amekuwa ni mkurugenzi wa kiwanda cha viatu na anaajiri, yani ana pesa zaidi kushinda ile kazi yake ya mwanzoni. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini vile vile pia wakina dada pia baadhi, mwanamume akishakuwa mlemavu wanamkimbia, aidha ni kipofu, anaona huyu tena ndo anaanza sasa visa na vitu vinginevyo. Kwa hiyo pia wanafamilia pia na wanandoa, ikitokea mwenzio amepata ulemavu ukubwani, aidha ni mkeo au ni mumeo, basi tusikimbiane, tushirikiane, tufanyiane wema. Ni mipango ya Mungu, huwezi jua Mwenyezi Mungu ameleta hilo na funzo gani pia. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia.
Asante sana mama, kwa kumalizia unasemaje? Na utupatie pia
mawasiliano yako ni muhimu sana kwa kweli.
Naam, namba yangu ni 0753
0753 79 59 14.
79 59 14.
Tuirudie tena jamani.
0753
0753 79
79 59 14.
59 14.
Asante sana. Na neno lako?
Neno langu kwanza, naishukuru sana Azam TV.
Nasi tunakushukuru pia.
Nashukuru sana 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 kwa sababu kipindi hiki kimenifanya mimi nijulikane. Kipindi hiki kimetuibua sisi watu wenye watoto wenye ulemavu wa akili. Nafikiri Kupitia kipindi hiki mengi yatajulikana kupitia watoto wetu, watapata watu ambao watawasaidia ili wajulikane, kwa sababu ulemavu wetu mara nyingi haujulikani sana kwamba na ni ulemavu ambao unakuwa ni mwingi, hasa ukiangalia kwa mfano mkoa tu wa Mbeya na watu kama 200 na kitu
Kwenye takwimu zenu.
kwenye takwimu. Kwa hiyo hao ni kwa juu juu tu, huwezi jua kwamba waliofichwa ni wangapi, wa ambao wameonekana ni wangapi. Kwa hiyo na nawaomba pia jamii, hasa waume zetu wasitukimbie, kwa sababu nimeshuhudia kuna mwanaume mmoja ambaye alimkimbia mke wake baada ya kupata mtoto mwenye ulemavu wa akili, na huko alikoenda kuoa akazaa mtoto aliyezidi wa yule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huwezi kujua unachokimbia ni nini.
Ni Mama Chekeni amesema kwamba alihofia anaweza akamtupa huyu akazaa mwingine, pengine mwingine angekuwa na miguu na mikono at the
Kabisa. Asante.
Kwa hiyo wanaume wanakokwenda wanayapitia magumu.
same time.
Mimi nimeshuhudia kwamba ametoka kwa mwanamke huyu ana mtoto huyu, alikoenda lizaa yule ambaye hajiwezi kabisa, hawezi kuongea, hawezi, atakimbia mara ngapi?
Okay, asante sana.
Kwa hiyo
Muda nao sio rafiki, lakini Messi, maua kwa yule mwalimu aliyesema usinitaje, akaandika barua.
Asante sana, muda sio rafiki kabisa. Tutakatwa hewani. Afu ni marehemu, apumzike kwa amani.
Mola azidi kumpa pumziko jema.
amina, amina rabbil alamin.
Marehemu Mlaponi. Asante sana Hanifa, asante sana Abdillahi. Tunashukuru kwa mwenzetu John Kasembe na wazazi wa Chekeni pamoja na majirani zake, na wewe ambaye umeshiriki kipindi cha leo. Jumapili ijayo utakuwa na simulizi nyingine, itakuwa ni simulizi ya nani? Endelea kusalia na UTV, endelea kusalia na Azam TV. Mimi ni Mercy, mwenzangu ni David Wakarungi.